Kule mkoani Morogoro, serikali imeagiza kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu MMC inayofanya shughuli zake katika kijiji cha Mangae na Mtipule wilayani Mvomero mkoani humo kusimamisha uchimbaji wa madini hayo baada ya kubainika kukiuka sheria na taratibu zinazosimamia sekta hiyo, ikiwemo kushindwa kuwalipa fidia wananchi walioondolewa kupisha uchimbaji huo. Taarifa ya Frenki Kaundula inafafanua zaidi.
Agizo hilo la serikali linatolewa na naibu waziri wa madini Doto Biteko baada ya kufanya ziara kukagua shughuli zinazofanyika katika mgodi huo kufuatia kuwepo kwa taarifa za kampuni hiyo kufanya uchimbaji wa dhahabu bila kuzingatia sheria zinazosimamia shughuli za uchimbaji madini, ambapo wananchi wa vijiji vya Mangae na Mtipule wakamweleza naibu waziri huyo kuwa ujio wa kampuni hiyo katika vijiji vyao umekuwa na mateso wasiyoweza kuyavumilia.
Niame na nyumba bati napewa niende nikakwe kwenye miti bila kujengewa nyumba, ni halali kweli? Mimi sijawahi ona hayo. Kwa kweli tumenyanyasika vibaya sana. Sisi ndio tuliokuwepo ndani ya mgodi huu.
Najisikia vibaya sana mimi kunyanyasika kwenye nchi yangu, kwa sababu viongozi mbalimbali tumeongea nao na wameshindwa hili. Tunakuomba utusaidie.
Tuko kati ya mgodi, sehemu mashamba yote yametawaliwa na mgodi.
Mgodi una mwaka wa 4 mpaka sasa hivi. Cha ajabu hakuna mwanakijiji hata mmoja aliyoajiriwa.
Naibu Waziri Biteko anabaini kuwa kampuni hiyo imeshindwa kusimamia sheria na miongozo inayosimamia sekta hiyo, hatua inayomlazimu kutoa msimamo wa serikali kwa mwekezaji huyo.
Ili hawa wawe na adabu, ni lazima wasimame na wao. Wasimame, tufanye fidia. Tukimaliza kufanya fidia, tujue na mambo mengine yako ndani mle ndani, sisi serikali tunayajua.